Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video leo itahusu maumivu ya kichwa kwenye upande wa kushoto au left side ya kichwa chako. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Maumivu ya kichwa kwenye sehemu ya kushoto ya uso wako au kichwa chako yanaweza kuashiria vitu tofauti. Cha kwanza, inaweza kuashiria magonjwa kama vile pressure. Cha pili, kinaweza ashiria kitu ambacho tunaita migraine, ambazo ni kawaida sana. Cha tatu, kinaweza ashiria masuala kuhusiana na hormones, especially kama wewe ni mwanamke. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinasababisha maumivu ya kichwa kwenye sehemu ya kushoto, na kitu cha kwanza, ikiwa wewe ni mwanamke, homoni zako zinapofika katikati ya mwezi wako, haswa homoni inayoitwa estrogen huwa inashuka, na vile vile siku chache kabla upate hedhi zako. Kwa hivyo katikati ya mwezi wako na siku za mwisho za hedhi zako huweza patwa na maumivu makali sana, na hii hutokana na kuwa estrogen huwa inaathiri mapigo ya moyo katika mwili wako. Kwa hivyo ikishuka, wakati mwingine mapigo ya moyo yanaongezeka kidogo, na hivyo yanaweza kusababisha maumivu ya kichwa makali sana. Lakini wakati utapata hedhi zako baada ya siku moja ama immediately unapata hedhi zako, hali hiyo huweza kujirekebisha. Vile vile kama wewe ni mtu unafanya kazi nyingi sana, unaweza patwa na maumivu ya kichwa kazi nyingi na hupati usingizi wa kutosha. Pia ikiwa uko na msongo wa mawazo, inaweza kusababisha presha yako ya mwili ya damu kuweza kupanda na hivyo kusababisha maumivu ya kichwa katika sehemu ya kushoto. Vitu vingine ambavyo pia husababisha maumivu ya kichwa katika sehemu ya kushoto ni magonjwa kama vile malaria, meningitis na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa uko na maumivu ya kichwa kwenye sehemu ya kushoto na uko na dalili zingine kama vile joto la mwili kupanda, maumivu ya mwili, inaweza kuashiria kuwa uko na infection, na hivyo basi ni vizuri uweze kutembelea hospitali. Ikiwa pia wewe ni mraibu wa kutumia madawa, tuseme unatumia chai sana ama unavuta sigara sana, pia unaweza patwa na maumivu ya upande wa sehemu moja ya kichwa chako, haswa kushoto, na especially kama hujatumia yale madawa. Kwa hivyo tuseme kama wewe ni mraibu wa kunywa chai sana na umeketi muda mrefu bila kunywa chai, unaweza patwa na maumivu ya aina hiyo. Vile vile kama hujakula chakula, kwa hivyo kama umeketi muda mrefu bila kula chakula, unaweza pata kuwa unapatwa na maumivu ya kichwa katika sehemu ya kushoto. Na pia ikiwa umeketi muda mrefu bila kula alafu ghafla ukaanza kula chakula kingi, pia unaweza patwa na matatizo hayo kutokana na kuongezeka kwa viwango vya sukari katika damu yako. Mwisho kabisa, ikiwa wewe ni umetumia madawa, umepewa madawa let's say Panadol na umemeza mengi ama umekunywa sumu, pia unaweza patwa na maumivu ya kichwa katika sehemu moja. However, maumivu ya kichwa katika sehemu moja, especially kama umetumia madawa kupita kiasi ama umekunywa sumu, mara nyingi huja na dalili zingine kama kuhisi kama unachomwa kwenye mikono, tingling feeling. Vile vile unasikia katika test ya mdomo imekuwa kama chuma, ili inaweza ashiria kuwa umetumia dawa nyingi kupita kiasi ama umekunywa sumu. Kwa hivyo ni vizuri sana utembelee hospitali katika hali ile. Mwisho kabisa, nadhani hii ndo mwisho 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 kabisa. Kuna baadhi ya watu ambao huwa na infections. Kwa hivyo kama uko na infection katika neva zako, especially kuanzia kwa mgongo huku kuja juu, inaweza kusababishia pia dalili kama zile. Ikiwa ghafla umepatwa na maumivu ya kichwa katika sehemu ya kushoto, kitu cha kwanza ambacho unaweza kukifanya ni kumeza dawa za kupunguza maumivu. That is especially kama huko umezimeza, na ile mara nyingi itakusaidia. Lakini kitu cha pili, kama wewe ni mtu unafanya kazi nyingi sana, hujapata usingizi kwa muda, ni vizuri utafute nafasi upate usingizi, na mara nyingi ukishapata usingizi maumivu hayo yataisha. Cha tatu, kama uko na msongo wa mawazo, tembelea hospitali, kwa kuwa inaweza ashiria kuwa presha yako ya damu imeweza kupanda juu. Cha nne, ikiwa utakuwa uko katika sehemu na kuna kelele nyingi, kuna mwangaza mwingi, labda kwenye disco na kadhalika, ni vizuri ujichuje katika sehemu hizo, ujitoe pale, tafuta sehemu ambayo imenyamaza, haina kelele nyingi, ikiwezekana pia haina mwangaza mwingi, na mara nyingi ukiketi pale kama dakika kama 5, 10 ama 30, nafuu utaweza kuipata kwa haraka. Shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Ikiwa uko na maswali zaidi ambayo ungependa kuyauliza, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kuyajibu. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.